Bado tunaendelea kunguruma na dakika 90 na sasa ni wasaa wa Ligi Daraja la Kwanza FDL, lakini nikwambie tu kwamba kipindi chote kizima hiki unakipata kupitia YouTube channel yetu ya Azam TV. Ukiingia hapo basi unatulia zako, unaangalia kipindi kizima mwanzo mwenga. Mimi naitwa Ahmed Ali na sasa niko na Pasco Kabombe pamoja na Charles Abel na kwenda kuiangalia Ligi Daraja la Kwanza na matokeo ya kushtua kabisa weekend hii ni matokeo kati ya Arusha FC dhidi ya Boma. Kwa nini ya kushtua? Katika mechi 10, mechi 9 ambazo AFC imecheza haijashinda mchezo hata moja, imekwenda kushinda mchezo dhidi ya Boma, na hiyo Boma anayozungumzia ndio timu ambayo ilikuwa inaongoza kundi lake kabla ya mchezo huo. Pasco Kabombe, Tunaizungumziaje?
Naam. Ni kitu ambacho hakuna ambaye alikitarajia. Wengi walikuwa wanajua iko kwamba siku tu FC watazinduka kidogo na kupata angalau ushindi mmoja, lakini si kwa Boma. Kwa sababu Boma ilikuwa ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri kwenye michezo yake yote iliyopita, wamefanya vizuri sana. Timu ambayo kiukweli tulikuwa tunajiuliza Mbeya wanataka kufanya nini? Pengine kwa sababu wameona Tanzania Prisons kwenye ligi kuu wanashika mkia, basi wameamua wapandishe timu mbili, maana makundi yote wanaongoza wao. Lakini baada ya dirisha dogo lile la usajili kumalizika, watu wakasema Mwaikimba kaondoka, labda itayumba, wakashinda, wakasema kumbe Mwaikimba ameondoka na watu wanaendeleza tu ushindi. Sasa kukutana na AFC kidogo ni matokeo ya kushtusha, kwa sababu AFC anashika nafasi ya pili kutoka chini kabla ya mchezo ule. Alikuwa na alama zake 4 tu peke yake na akaja kushinda. Kwa hiyo kidogo imewashtua watu wengi. AFC alikuwa hajapata ushindi wote, ilikuwa ni sare na kufungwa, iwe ni nyumbani iwe ni ugenini, alikuwa anafungwa au anatoka sare. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kimewashtua watu wengi kwamba imekuwaje Boma, yani mechi ilikuwa izungumzi kwa sababu Boma ilionekana anakwenda kushinda. Sasa kutoka sare kidogo imewashtua kwa sababu kama Boma walicheza vizuri na wakapata ushindi kwa Arusha United, haikutarajiwa kwamba Boma hao wao kwenye uwanja ule ule wa Sheikh Amri Abeid kwamba wangepoteza kwa AFC. Kwa ni ndo mshtuko ambapo unatokea kwenye mchezo huo.
Ushindi huu unaweza ukawasaidia Arusha FC kupata confidence kwamba yes we can.
Naamini hivyo kwa sababu unajua wakati mwingine unapokuwa unapoteza mechi au unatoka sare mfululizo, ile hali ya kujiamini ya wachezaji inapotea na inazidi kukatisha tamaa na hata morali inakuwa iko chini. Kwa hiyo ushindi kama huu kwa kiasi kikubwa unawasaidia Arusha Football Club kurudisha ile hali ya kujiamini ambayo inaweza ikawasaidia katika mchezo unaofuata. Lakini kuna kitu ambacho nakiona, inawezekana ushindi huu wa AFC kwa kiasi kikubwa umechangiwa na mwalimu Madaraka.
Naam.
Madaraka Bendera ambaye hakuwepo mwanzoni. Huyu ni aina ya mwalimu ambaye analifahamu vizuri soka la Tanzania, analifahamu vizuri soka la Arusha, amekaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo pengine ni yale yale ambayo kama tunaona kwenye ligi kuu kwa Amri Saidi ndani ya Biashara United. Kwa hiyo naamini Arusha Football Club wataamka. Inawezekana wasipande ligi kuu. Lakini wanaweza wakaepuka balaa la kushuka daraja.
Haya bwana, hayo ndio ya Arusha FC na Boma FC. Kipigo kingine kitakatifu kabisa kimetokea weekend hii ni Namungo FC wakiwa ugenini kunako uwanja Uhuru, akaitandika Ashanti United magoli 6-1. Namungo anataka kufanya nini?
Kwa kweli Namungo ameanza na kasi kubwa sana, ameanza na kasi kubwa tangu wabadilishe mwalimu. Ni vipigo vikubwa vikubwa tu kwa sababu kama mechi mbili una zaidi ya magoli 10, hivyo vipimo si Si vipigo vidogo vidogo, ni vikubwa kubwa sana na unaanza kutarajia mechi ya tatu itakuwaje kama watu walishinda 5, 6.
magoli 11.
Ina maana kwamba ile grafu ya magoli inazidi kupanda na kingine kidogo ambacho kinaonekana kwamba ni wameanza kuelewana pale mbele Lusajo na Mbaraka Yusuf. Kwa sababu kama unaona wote wanapasiana wanafunga au na wote wawili wanafunga kwenye mchezo mmoja, kidogo unaanza kuona kwamba ni wachezaji ambao hawanyimani nafasi za kufunga. Lakini uzuri ni kwamba hawajasaidiwa, lakini wamepata bahati na Mungu kwamba Majimaji amemzuia Mbeya Kwanza kwenye mchezo uliochezwa leo mapema saa 8.
Ndio.
Kwamba kwa kutoka kwao sare Majimaji akiwa ugenini pale uwanja wa Sokoine dhidi ya Mbeya Kwanza imewasaidia wao sasa Namungo kukaa kileleni. Maana alikuwa na alama 20 lakini alikuwa anamfuatia alikuwa na alama 18 ambapo angeshinda na ilionekana kama atashinda kwa sababu yuko nyumbani na huwa anashinda mpaka ugenini, angekuwa na 21, kwa hiyo angekaa juu. Kwa hiyo Kidogo Namungo sasa wamerejea pale ambapo watu wengi walitarajia kuiona iko hapo.
Lakini Ahmed, na kingine ambacho nakiona kwa Namungo, unajua moja ya sababu kubwa zilizosababisha mwalimu aliyepita aondolewe, wenye timu walikuwa wanalalamika kwamba timu inacheza kwa mtindo wa kujilinda zaidi.
Ndio. Yale yale tulikuwa tunasema kule kwenye ya Bakari Shime.
Kwa hiyo inawezekana hata wachezaji walikuwa hawana ile, hawafurahii mbinu ambazo mwalimu anazo. Unajua moja ya asili ya timu kupata mafanikio ni wachezaji kuenjoy kile kitu ambacho mwalimu yani ndani ya uwanja kile ambacho mwalimu anaelekeza. Kwa hiyo mwalimu mpya alivyokuja nadhani amebadilika, na mchezo wa kwanza taarifa ambazo nilikuwa nazo ni kwamba alianzisha wachezaji wenye asili ya kushambulia watano katika mchezo mmoja. Na mechi ya jana tena dhidi ya Ashanti hakuna sababu ya mwalimu kujilinda japo tupo ugenini. Uwanja wa Uhuru ni uwanja mzuri, ni uwanja ambao hauna shida yoyote, ni uwanja neutral. Yaani tunasema ni uwanja free kwa kila timu, kwa sababu mechi inapochezwa Dar es Salaam, viongozi wa shirikisho la mpira wote wapo hapo, inakuwa ni vigumu kwa aina yoyote kama labda vurugu zile ambazo tumezisikia za ujuma. Kwa hiyo hakuna haja ya timu ya kuogopa kucheza katika uwanja kama ule au kufunguka. Na hiyo nadhani ndio inawasaidia Namungo, kwa sababu ukiangalia Manyanya amefunga, Baraka amefunga, Lusajo amefunga. Hao wote ni wachezaji ambao walishakuwepo kwenye timu wakati wa mwalimu aliyepita, lakini walikuwa kasi yao ilikuwa si kama ambavyo ipo sasa hivi. Na wote wamefunga mfululizo sasa, si ndivyo? Yaani mechi iliyopita wamefunga na sasa hivi wamefunga.
Haya bwana, Rhino Rangers akiwa nyumbani kwao katika uwanja Ali Hassan Mwinyi akamtandika Pamba goli 2-1. Hebu tukaungane na Juma Kapipi tutazame taarifa hii.
Pamba ikiwa katika uwanja huu wa ugenini ndio ilikuwa ya kwanza kuliona lango la Rhino Rangers mnamo dakika 25 kupitia mchezaji wake Ali Rajabu akiwa amevalia jezi nambari 17. Kufuatia bao hilo la Pamba, Rhino Rangers ikaamua kujipanga upya ili kuondosha aibu ya kipigo cha nyumbani. Mchezaji wa Rhino kiungo mshambuliaji Simba Boas mnamo dakika ya 45 na dakika ya 87 alifanya maamuzi magumu na kuiletea furaha timu yake. Mara baada ya dakika 90 ya pambano hili kati ya Rhino Rangers na Pamba, nimezungumza na makocha pamoja na wachezaji wa timu zote mbili.
Kwa mwanzo ndo kwanza nimekuja kuiona timu, lakini kiukweli Tanzania hatuwezi kwenda. Hatuwezi kwenda kabisa. Kwa sababu sioni mpira, naona vurugu tu. Sioni mpira, naona vurugu. Waamuzi sioni nini wanachochezesha, naona vurugu, hakuna mpira.
Ni kutengeneza spirit kwa sababu bado wana machungu na matokeo ambayo wanayapata. Kumbuka tumetoka Mbeya, tumetoa draw. Away huwa tunafanya vizuri zaidi, lakini tukawaambia kwamba uwanja wa nyumbani nao ni wa kwetu. Tusisingizie uwanja, uwanja hauchezi ila watu ndio wanaofanya nini? Wanaocheza. Cha msingi ni kujituma. Nafikiri ile spirit na ile hali ya kuhamasisha vijana, nafikiri wewe mwenyewe umeona baada ya game kuisha wamekuwa na hamasa kubwa na mpira wenyewe wameucheza kwa nguvu zaidi. Nafikiri matokeo waliyopata yalikuwa ni sahihi kabisa kuyapata.
Hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora, mashabiki wa Rhino Rangers nao hawakuwa nyuma kuisapoti timu yao kwa vifijo na nderemo mara baada ya ushindi wa mabao mawili.
Baba, chama ndo linaendelea.
Rhino Rangers leo imeondoka kifua mbele hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora, uwanja wake wa nyumbani, ikiwa imejinyakulia pointi tatu muhimu. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Naam, asante Juma Kapipi. Rhino ndo inaendelea. Wana Pamba bado wana shake shake.
Lakini tumeona wanalalamika na nini, na kuna video baadhi tumezipata, lakini tunataka kujiridhisha kwanza kabla hatujazipeleka hewani. Nadhani wiki ijayo tutaamua na au tutasema hatuzipeleki au tutazipeleka baada ya kujiridhisha kutokana na kilichotokea baada ya mchezo. Kwa hiyo lazima tujiridhishe kama kituo na nini, kwa hiyo tutazipitia pitia na kuziangalia, lakini ilionekana kwamba baada ya mchezo kidogo kulikuwa na sintofahamu, na si kitu cha kushangaza kwa uwanja ule. Kwa mwaka jana Chazi anakumbuka huyu bwana alosema chama linaendelea hapa nini alifanya, lakini nataka tujiridhishe zaidi kama ni kweli au si kweli bado, lakini Yote kwa yote ndio misukosuko ya ligi yenyewe, lakini Rhino sasa wanaonekana kuanza kurudi kwenye njia na mpaka sasa wanafanya vizuri kutokana na kushinda kwao huku kidogo wanaendelea kujiweka kwenye nafasi nzuri.
Haya, tukihama hapo, wakati Rhino wenyewe mambo yao akiwa si mabaya sana, ndugu zao Mgambo Shooting wenyewe wameendelea kugawa utamu baada ya kukubali kipigo nyumbani kwao dhidi ya Geita Gold. Hebu tena tukaungane na Juma Kapipi kwa taarifa hiyo ya Mgambo Shooting dhidi ya Geita Gold.
Geita Gold ikiwa ugenini imefanikiwa kutumia vema nafasi iliyoipata katika kipindi cha kwanza tu cha mchezo huo, ambapo mchezaji wake Baraka Juma mnamo dakika 26 akatikisa nyavu za lango la Mgambo Shooting kwa kupata bao hilo la ushindi. Kipindi cha pili Mgambo Shooting wakaingia uwanjani wakiwa na kasi ya aina yake, sasa wakiwa na maelekezo maalum kutoka kwa mwalimu wao Gift Emmanuel ya kusaka ushindi ama kuepuka aibu ya kufungwa nyumbani, wakishuhudiwa pia na mashabiki rukuki uwanjani hapa wakifanya mashambulizi zaidi ya matano kuelekea kwenye lango la Geita Gold, lakini bahati haikuwa kwao, wakiambulia patupu.
Tunaongoza ligi. Kwa hiyo bado, kwa sababu ligi bado ndio kwanza mechi ya 10, ligi bado of course. Mimi na tutaendelea ku maintain kuhakikisha kwamba tunakaa kwenye nafasi. Tulikuwa muda wote tunapigana kwa nafasi ya pili, leo tumepata nafasi, tumekaa kwenye nafasi ya kwanza. Of course tutaendelea tutapambana ili tu maintain kubakia kwenye nafasi ya kwanza. Ndio lengo.
No. Matokeo ni mojawapo tumeyapata, yanatuumiza sana na hasa zaidi tunapoumizwa na waamuzi. Waamuzi wanashinda kuchezesha fair play, mnaona waandishi wa habari, watu mbalimbali, mashabiki, mnakuja mnaangalia, tunaumia. Yani of course tunaumia. No way out, hakuna timu ambayo sisi mpira ukichezwa haki inaweza kutufunga. Tunacheza mpira mkubwa sana, nyinyi wenyewe ni mashahidi.
Geita Gold inaondoka kifua mbele katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora ikiwa imevuna pointi 3 muhimu za faida. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Huyo ni nahodha wa timu ya Mgambo Shooting akilalamika kudhulumiwa na waamuzi na ni katika ardhi ya nyumbani kwao. Mara kadhaa malalamiko kama haya huwa tunasikia timu inapokuwa ugenini, lakini hawa wako nyumbani kwao wanalalamika kudhulumiwa. Si hivyo tu, anasema hakuna timu yoyote ambayo wanaweza kuwafunga wao kama mpira utachezeshwa kwa haki. Kumbuka Mgambo anaburuza mkia na ana alama 2 tu, hajashinda mchezo hata mmoja. Maana yake ni kwamba katika michezo 10 yote Mgambo Shooting wamedhulumiwa.
Ni
Mimi napinga. Yani sitaki kukubaliana na kauli yake kwa sababu yani haiwezekani waamuzi waichukie Mgambo. Yani timu ambayo iko nafasi ya mwisho waamuzi wanaichukiaje? Kwa sababu kama ingekuwa miongoni mwa timu ambazo zinapambana kileleni mwa msimamo wa kundi B kidogo tungeaminiana, yani au tofauti wa point baina yake na timu ambayo iko juu, tungeamini kwamba inawezekana ni kweli Mgambo inafanyiwa vitendo vya hujuma na waamuzi, lakini Mgambo iko chini. Mgambo hajashinda hata mechi moja na pointi 2, wanaihujumu ili iwe nini? Kwa hiyo nadhani malalamiko tu ya kawaida ambazo timu zetu zimekuwa zina kawaida ya kuendelea kuyatoa pindi zinapofanya vibaya.
Pasco, juu ya maneno malalamiko ya nahodha wa Mgambo.
Kwa ligi daraja la kwanza hili jambo tumeshalizoea, ni kila mtu anasema. Kuna mchezo hapa wiki iliyopita tumekuta timu zote mbili zilizocheza mchezo mmoja zinamlalamikia mwamuzi kwamba mwamuzi amewaua. Sasa wakati mwingine unashangaa mwamuzi wa mechi moja anawaumizaje timu zote mbili kwenye mchezo Nani sasa kamtuma?
na nani sasa?
Anampendelea nani kama wote mnalalamika? Ndio kinachoendelea hapa. Lakini kama wewe umecheza michezo 10 una alama 2, haiwezekani ukaonewa kwa kiwango hicho. Inawezekana kukaonewa mchezo mmoja miwili, lakini michezo 10 unaonewa vipi kwenye michezo 10? Si rahisi hivyo. Alafu kwenye timu 12 wewe unashika nafasi ya 12. Haiwezekani ukawa unaonewa hivi. Wakati mwingine hata kwenye ngumi za kawaida huwa anapendelewa ule mdogo. Kwamba mdogo akishinda watu wanashangilia. Wewe mkubwa ukionekana unataka kushinda watu wanaamua, muache mdogo, muache bana, unamuonea. Sasa inawezekana wewe una pointi zako 2, alafu tena mwamuzi akumalizie huko huko. Si rahisi. Alafu unajua tena Mgambo ni wakina nani. Kwa si rahisi waamuzi wa michezo 10, yani waamuzi 10 tofauti wakawaonea wao. Kwa hilo la kuonewa si sasa. Sana sana wajipange tu kwa sababu wasije wakashuka daraja. Hilo ndio la muhimu kwa sababu nafasi ambayo wapo si nzuri sana.
Lakini Ahmed, nimeona hapo katika Geita na amekaa kileleni sasa. Geita wanafundishwa na Hassan Banyai.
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 Ninachokiona anapambana sasa kutafuta rekodi ya kuwa mwalimu alipandisha idadi kubwa ya timu kwenye ligi kuu, sababu mpaka sasa hivi ameshazipandisha timu nne. Amepandisha Maji Maji, Ashanti, Moro United pamoja na Njombe Mji.
Ashanti, Maji Maji.
Na Njombe Mji.
Kwa hiyo sasa hivi iwapo Geita atafanikiwa kuipandisha, ndio atakuwa ni mwalimu ambaye amepandisha idadi kubwa ya timu kwenye ligi kuu kuliko mwalimu mwingine yeyote.
Akifuatiwa na Minziro.
Minziro. Kwa sababu sasa hivi wako sawa na Minziro, timu nne wamepandisha kila mmoja.
Unajua kuna Banyai, kuna Minziro, afu kuna Joseph Lazaro. Watu wamepandisha timu sana. Alafu bora hata kidogo kina Banyai wanakwenda mpaka ligi kuu. Kakaangu pale Tanga, Lazaro yeye anapandisha timu afu anaambiwa leseni yake haimtoshi kufundisha timu. Kwa kidogo mambo kama wanakutana nao changamoto kwa
Naam, kiujumla baada ya matokeo yale msimamo wa kundi B umekuwa kama hivyo ulivyo hapo. Geita sasa amepanda akiwa na alama zake 20 baada ya kuwafunga Mashujaa la Boma.
Geita amefunga Mgambo.
Geita amefunga Mgambo, yes. Boma FC baada ya kufungwa na AFC ameshuka hadi nafasi ya pili, lakini Arusha United yeye kwenye mechi yake dhidi ya Mashujaa wakatoka sare ya goli 1-1.
Lake Tanganyika.
Lake Tanganyika. Hebu tukaungane na Jacob Ruvilo akitujulisha taarifa hiyo, alafu tuje tuangalie msimamo wa kundi A.
Ndio hivyo, dakika 90 zikihitimishwa hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, baina ya timu ya Mashujaa FC ya Kigoma dhidi ya timu ya Arusha United toka Arusha ambayo inaongozwa na kocha mkongwe na mzoefu Fred Felix Minziro akitoka suluhu hapa katika uwanja huu. Nini maoni ya makocha wote wawili baada ya dakika 90 hizi?
Tumeona ilikuwa ni ushindani mkubwa kwa pande zote mbili, kwa sababu kama tunafahamu kwamba wenzetu Mashujaa wanapoenda huko chini, sisi tuko juu, kila mmoja anapambana nafasi yake kutafuta nafasi. Kwa hiyo game imekuwa nzuri, yenye ushindani mkubwa. Lakini nasema kwa yote matokeo ya sare basi ndio Mungu atupanga.
Timu yangu ni nzuri, timu yangu ni nzuri, tunapambana, watu wote wameona timu. Tumepata goli la kwanza na ilikuwa nitupe pointi 3, lakini ukabaji wa wachezaji umeangusha. Lakini wazi ni soka, wao jagaa na waheshimu, timu ni nzuri, lakini tunategemea mechi lakini tukashinda tena kwa mfano Dodoma. Tegemea nipate pointi 3. Pointi 13, alafu baadaye mechi ya Dodoma nishinde. Leo nimalize mzunguko wa kwanza nilikuwa pointi 16.
Naam, uzuri wa mechi hii makocha wote wamezungumzia mpira.
Hakuna ambaye amemlalamikia mwamuzi kwa sababu mechi ilikuwa fair. Na pengine Arusha United ugeni ya baadhi ya wachezaji kwa sababu wameongeza wachezaji wengi sana kwenye hichi kipindi. Kumbuka ameingia pale Humudi, ameingia kipindi hiki, Mwaikimba ameingia pale, Busungu ameingia pale ambaye amefunga ili goli kule Kigoma amefunga Malimi Busungu ambaye alikuwa Lipuli. Kwa kuna wachezaji wengi kwenye yani kikosi cha kwanza kinavyoanza kunakuwa na wachezaji karibu watano wameingia karibuni. Kwa hiyo ni bado tu kwamba haija click ile sawa sawa, pengine baadaye wanaweza wakapata.
Na bado hatujaona makali ya Mwaikimba.
Bado tunamsubiria Mwaikimba naye aoneshe, kwa sababu yeye ndo ameingia, ndo wasema kama ni jeshini au shuleni ni intake moja. Ni intake moja na kina Busungu, lakini Busungu ameingia ameshaanza kufanya mambo. Kwa tunamsubiri Mwaikimba naye afanye jambo.
Sasa hebu tuangalie matokeo kiujumla, tukianza na kundi B, alafu twende kwenye msimamo kisha tugeukie kundi A. Naam, wakati matokeo ya kundi B yes hayapo. Mzunguko wa 10 huo, na zote tayari tumeshaziangalia. Transit Camp akimtandika Dodoma FC Chazabel.
Chamazi.
Transit, Dodoma kama wanakuja wanapotea, yani hivyo, yani hawana consistent.
Ya, nadhani wana shida katika kucheza mechi za ugenini. Kwa sababu ukiangalia matokeo, ushindi asilimia kubwa wamepata katika mechi zao ambazo wamecheza nyumbani. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanatakiwa wakifanyie kazi. Wana shida, nadhani wanashindwa kujua tunachezaje, yani mbinu za kucheza za kupata matokeo ugenini.
Haya bwana, Polisi Tanzania na Green Warriors bila bila.
Green Warriors hapo ndo ambao na wenyewe pia wanakosa mwendelezo. Yaani anafungwa, anasare, anapotea. Yaani hivyo, yani na yeye pia hana kwamba angalau ashinde michezo mitatu. Hata kama ni sare basi iwe mbili.
Lakini unaona matokeo yake yatabiriki mchezo mmoja
Na Polisi Tanzania yeye anazidi kudrop tu.
Anateremka taratibu kwa sababu sare
Si tofauti na alivyoanza ligi. Hebu tugeukie sasa kundi A ambapo mchezo mmoja umechezwa siku ya Jumatatu, Mbeya Kwanza na Majimaji, ambapo umeisha kwa sare ya bila bila. Ashanti na Namungo tayari tumekwambia. Dar City naye ameendelea kugawa utamu baada ya kukubali kipigo cha goli 2 dhidi ya Njombe Mji na Tanga hiyo.
Tanga hiyo.
Hawa nadhani mwakani wanaweza kashiriki ligi daraja la pili nadhani. Mawenzi Market mambo mazuri kwa upande wao dhidi ya Friends Rangers. Charles.
Nadhani Mawenzi ni timu ambayo ni tishio inapokuwa Morogoro. Wamepoteza mchezo mmoja tu kama sikosei, walivyocheza na Mufindi.
Na Mufindi.
Ambao walifungwa mabao 2-1. Kwa hiyo ni moja ya timu ambazo zinafahamu kutumia vyema uwanja wa nyumbani, lakini kuhamisha ile makali ya nyumbani kuyapeleka ugenini nayo ni moja ya vitu ambavyo vinawapa shida Mawenzi. Lakini pia inaonekana ni timu ambayo inaweza kurekebisha mapungufu yake kwa haraka, kwa sababu wametoka katika mchezo uliopita walifungwa ile mabao 5 na Namungo. Kwa hiyo ndani ya kipindi kifupi cha wiki moja wameweza kusafiri kutoka Lindi kurudi Morogoro na wameweza kujiimarisha wakaweza kupata matokeo. Hii ni moja ya sifa ya timu ambazo ni jambo ambalo watakiwa wapongezwe, kwa sababu ligi daraja la kwanza kupoteza michezo miwili mfululizo ni jambo la hatari.
Mufindi mimi hapo kidogo ndo ananitatiza. Walicheza hapo hapo Samora mchezo uliopita, wakashinda magoli mengi tu. Lakini Hapo hapo uwanja huo wa Samora wanakuja wanafungwa na Mlale.
Piga mtu 4.
Kwa hiyo na wenyewe pia wanakosa muendelezo. Na kumbuka Mufindi hao ndio waliwafunga Mawenzi Morogoro. Kwa sehemu ambayo unaona kama wanataka kupoteza wanashinda. Wakiwa nyumbani wanashinda mchezo wa kwanza, wanakuja timu nyingine wanaona kama watashinda wanapoteza tena. Kwa hiyo wamekuwa na ile anasema in and out, mara wameshinda mara wamepoteza, mara hawatabiriki sana Mufindi.
Hebu tuangalie sasa msimamo wa kundi A baada ya mechi ya Jumatatu hii kati ya Mbeya Kwanza. Nani sasa amekaa kileleni? Sare ya Mbeya Kwanza na Majimaji imewanufaisha Namungo ambao sasa wamepanda kileleni. Hebu tuangalie mtazamo wa kundi A na baada ya hapo kwa haraka haraka tukaangalie mechi za juma lijalo. Namungo amesogea.
Namungo anaongoza kwenye hizi ni zile sita za juu.
Yes.
Amekaa pale kwa sababu Mbeya Kwanza
ametoka sare.
Ametoka sare. Kwa hiyo hichi kidogo kime
Lakini ana gap ni pointi moja tu. Kwa hiyo Namungo akitingishika kidogo tu safari imemkumba.
Na uzuri wana mechi, Namungo na Mbeya Kwanza wana mechi.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ndo kidogo wanaweza wakaachiana gap kubwa. Inategemea na matokeo jinsi ambavyo yatakuwa. Na hizi ni zile za chini, Dar City akiwabeba wote hao walioko juu yake. Na Kiluvya ameshuka kwa sababu haongezi alama. Yani alama zake alizokuwa nazo anaendelea kubakia nazo zile zile. Kwa matokeo yake anaendelea kuteremka tu taratibu. Kwa hiyo inabidi kidogo juhudi ziongezeke kwa sababu tayari kuna uwekezaji mpya,
na tangu uwekezaji mpya umeingia hawajawahi kufanya vizuri. Sasa sijajua uwekezaji na wadhuru. Unajua watu wengine wanakuwa washazoea shida eh?
Nadhani ni namna tu kwamba bado hawajakaa sawa sawa. Akishakaa sawa sawa pengine, lakini sasa ligi ndio inachanganya kwa sababu bado mechi moja tu iende mzunguko wa pili.
Ndio.
Maana mzunguko mmoja una mechi 11. Maana kila kundi la timu 12. Kwa bado mechi moja.
Lakini Ahmed, nikiangalia msimamo wa kundi A pamoja na msimamo wa kundi B, kuna kitu ambacho tunajifunza.
Ndio.
Geita ana pointi 20 anashika nafasi ya kwanza. Na Dodoma FC ana pointi 15 anashika nafasi ya 5. Wakati huo huo Rhino anashika nafasi ya 4 ana pointi 17, tofauti wa pointi 3. Lakini ukiangalia tofauti wa katika kundi A, utofauti kati ya mtu wa kwanza na anashika nafasi ya 4 ni tofauti ya pointi 5 kama pointi 5. Kwa hiyo unajaribu kuona ni kundi ambalo tayari wameshaanza kutengeneza matabaka.
Yaani
wale ambao wanaelekea kwenye vita ya kupanda washaanza kujulikana. Yaani tayari pengo la pointi hilo linaonekana ni kubwa, na Mawenzi ameachwa ambaye yuko nafasi ya 4 ameachwa kwa tofauti kubwa ya pointi 5, tofauti na kundi A ambalo lenyewe mtu yani hajapishana kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo inawezekana ushindani ukawa ni mkubwa katika kundi A, kundi B, lakini kundi A mapema tu tukashajua nani anakwenda nani amebaki.
Na kwa mzunguko huu wa 10 Ahmed, ni kwamba timu zote ambazo sasa zenyewe zinaongoza makundi hayo zimefaidika na matokeo ya wale ambao walikuwa wanaongoza ligi. Si kwa sababu wao wameshinda. Ni kwa sababu wale wanaoongoza ligi wote hawajapata matokeo mazuri.
Kwa hiyo wao wamepenya hapo.
Wao wamepitia hapo.
Haya bwana, wiki ijayo kundi A mechi ni kama ambavyo naziona hapo.
Friends wanarudi nyumbani.
Mbeya Kwanza yuko nyumbani, Kiluvya bado yuko Mabatini anamkali Nadhani pale kuna makosa Kiluvya na Namungo. Yeah, alafu Mawenzi na Ashanti, Dar City Bado yuko Mkwakwani anamkaribisha Mlale. Njombe Mji anarudi nyumbani kwao kucheza na Majimaji. No. Namungo na Majimaji.
Namungo anacheza na Majimaji.
Pale kuna makosa kadhaa.
Lakini Namungo si walitoka sare na Majimaji.
Walitoka sare na Majimaji Namungo.
Ni Kiluvya.
Ni sawa eh?
Nadhani ni sawa kwa sababu walitoka sare bila kufungana.
Na bado duru ya kwanza haijafika. Basi bwana, hizo ndo mechi ambazo zitachezwa kuanzia Ijumaa ya wiki hii hadi siku ya Jumapili kwa makundi yote mawili ya ligi daraja la kwanza. Na kwa nukta hiyo bana, tunafikia tamati ya mshike mshike. Nafikia tamati ya dakika 90. Mimi naitwa Ahmed Ali, nilikuwa na wachambuzi wangu Pascal Kabombe na Charles Abel, lakini pale awali nilikuwa na Abdullah Mkeyenge na Tobias Sebastian. Kwa heri hadi wakati mwingine.